Kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Wateja wa shirika la Kenya Power ambao walinunua umeme kwa njia ya mkato watabeba msalaba wao wenyewe. Hii ndio kauli ya shirika hilo, maafisa wake na wale wa Wizara ya Kawi walipofika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu Kawi kujibu maswali ya wizi wa umeme. Hata hivyo, waziri wa Kawi Charles Keter hakuhudhuria kikao hicho.
Where the whole problems.
Maafisa wa shirika la Kenya Power na wenzao wa Wizara ya Kawi walikabiliwa na kibarua kigumu kwenye kamati ya Seneti, kuu likiwa kuhusu nani atajukumika na hasara ya milioni 35 ya umeme ulioibwa na kuuzwa kutoka shirika hilo.
All the customers who were affected bought those tokens at a discounted amount knowingly.
Kwa mujibu wa Kenya Power, maafisa wake 13 wamehusishwa na sakata hiyo ambayo sasa imo mikononi mwa idara ya ujasusi wa jinai DCI. Lakini wateja wamepokea mijeledi ya kufanya biashara na wafanyakazi watundu wa Kenya Power.
The baseline is that the cost of electricity in this country is just gone through the roof.
We actually went to the customers and we raised the concerns and we told them, please, this is the situation that you are in. You engaged in this, you can call it fraud.
Hata hivyo, Kenya Power imekataa kuchukua jukumu la kufidia hasara Wakenya walionunua umeme kupitia njia ya tokens kwa kimombo, iwapo walijua wanashiriki wizi au la.
Instead of you even taking the responsibility and refunding to those Kenyans, you are saying DCI get involved.
We as KPLC did not get a single of your cent.
Are you telling us that as a monopoly that you enjoy a stranglehold on our society, when your officers engage in this despicable behavior, fraudulent behavior, you bear no responsibility?
Sakata hii inaashiria huenda mna aina fulani ya sikio la kutosikia dawa ndani ya Kenya Power, kwani ni majuma machache tu baada ya DCI kutangaza kuwa mnao uchunguzi kuhusu kufyonzwa kwa bilioni 150 kutoka kwa Wakenya kupitia shirika lilo hilo.
Even this issue of tokens, power is something feared by the people because it can kill. Therefore, those people have been inside their jobs.
Some of us who were in this parliament much earlier, we told Telkom that this monopoly you are enjoying will come to an end someday.
Shirika la Kenya Power linasisitiza kwamba wateja walionufaika kutokana na umeme ulioibwa watabeba mzigo wao wenyewe. Lakini je, hamna suluhu jingine kwa sakata hii au ni swala la kutukumbusha kuhusu nguvu za ukiritimba kwenye sekta ya kawi? Mark Namaswa.